Alafu akaniambia kwamba wakati wana wa Israeli hao wenzetu wa kale walikuwa wanaenda mbele za Mungu, hawa manabii ambao walikuwa wanaenda mbele za Mungu kumuuliza Bwana, ni nani ambayo naona ambaye yuko na moyo safi, ambaye atakuwa na huruma ya kuhurumia kundi? Ni nani ambaye umemchagua Bwana? Maana wewe ndiwe ujuaye kuipima mioyo. Bwana, tuelekeze ni nani ambaye unaona kwamba anaweza kuongoza taifa lako bila mashambulizi, bila mauaji na maangamivu. Bwana, tuelekeze ni nani ambaye unaona ana roho yako ili kwamba uweze kuongoza taifa lako. Ndivyo yalikuwa yakifanyika zamani. Ndipo Bwana alikuwa akiwaongoza wale manabii. Ndipo wanaambiwa na Mungu, nenda ukampake fulani mafuta, huyo ndiye atakuwa nimemteua. Mimi Mungu nimemteua huyu awe ndiye kiongozi atakayesimamia taifa. Hivyo ndivyo yalivyoendeka. Lakini sasa moto wa kigeni ulipoingia madhabahuni, moto wa kigeni ulipowaingilia manabii ambao ni makuhani, ambao ni wazee wa kanisa, basi wakawapeleka taratibu na kuwaingiza kwenye shule. Roho wa Mungu wakaanza kusema kwamba ni mambo ya ushenzi ushenzi, ni mambo ya kizee kizee, sio mambo ya maendeleo. Na ndipo wazee nao wakapumbazishwa na maneno hayo, wasijue kwamba moto wa kigeni umeingia madhabahuni. Bwana kaniambia, tazama, uambie watu wawe wanajiuliza na kuketi wakitafakari kwa ajili ya mambo yanayotendeka. Watafakari, tutafakari ya kwamba wakati gani ambako kumeonekana shomaje au esheke kwa wakati wa matumikio ya Roho Mtakatifu na matumikio ya teolojia. Utajikuta jibu ni kwamba tulianza kushite au udhaifu na kushindwa ulianza kuingia wakati walimfukuza Roho wa Mungu kanisani, wakaingiza mambo ya teolojia ambayo ni masomo ya akili ya wanadamu. Ndipo sasa shetani hawezi akavamia nchi pasipo kuweza fondasio ya kanisa, maana kanisa linasimama kwa kuwakilisha nchi. Ndiyo maana Bwana hawezi kufanya jambo bila kuibia walio wake kanisani siri. Bwana Yesu atusaidie sana ili tuje tuyaelewe. Najua Roho wa Mungu atatuelewesha vilivyo. Basi wakati huo ukaonekana kwamba teolojia ilionekana kwamba ni mambo ya uzunguni, ni mambo ya fashion, ni mambo ambayo ya maendeleo. Yakaonekana kwamba maendeleo yalipoingia kanisani, Roho wa Mungu akaanza kumuona kwamba ni mambo ya kishenzi, ni mambo ambayo hayaeleweki eleweki vizuri, ni mambo ambayo yanapita fahamu na fikra za wanadamu kuliko waheshimu. Wakamfukuza Roho wa Mungu kwamba ni mambo ya ushenzi ambayo hayaeleweki vizuri kufuatana na fahamu za kibinadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana kaniambia ya kwamba wakati walipomfukuza Roho wa Mungu kanisani, hasa tumeona nini kwa ulimwengu kama sio vita na mashambulizi? Kwa sababu nguzo iliyoshikilia nchi iliangushwa na kusauliwa na kuweza kupuuziwa. Basi Bwana naye akaona ya kwamba hawaondokei. Sasa ni hapo sasa wazee walianza kuumana wao kwa wao makanisani. Akitoka kwenye teolojia, akikutana yule mzee ambaye alibaki pale kwenye kiti, akijazwa na Roho Mtakatifu na kutubisha watu wanalia, watu wanatengeneza matengenezo yaliyo halisi. Wale wa kutoka teolojia wakayapiga mpanga, wakasema hapana, hii siyo mambo mazuri ya kulilisha watu, hamna ya kusema dhambi za watu, hamna.
Sasa wakaingiliwa na hali sasa ya encouragement, wakaingiliwa na hali sasa ya kufarijiana farijiana katika dhambi. Wakaanza sasa kufunika funika dhambi, kwa sababu wanataka kuiga mambo ya uzunguni, na wao sio wazungu, na wao sio wa uzunguni. Basi Bwana kaona kwa sababu wameamua uzunguni, acha wapelekwe na uzunguni. Uzunguni sasa kwa leo wapendwa, tunaona unatupeleka wapi au unatufikisha wapi? Ni udanganyifu na ulaghai mtupu na kutua kama vile watu wasio na mafaa kwa dunia. Ukibeba malalamiko kwa huko uzunguni, wana kukajole, wanakupuuzia huku wanakunafikia, wanakuonyesha unafiki kwamba aha, hayo mambo tutayafuatilia kabisa, tutayafuatilia kabisa ili tuweze kutatua probleme au shida hiyo. Mwisho wa siku tunasubiria kuliko watimize zile ahadi zao ambazo ni za faraja, wamefariji watu weusi. Mwisho wa siku wao ndio wanaleta silaha za kutuangamiza. Mwisho wa siku wao wanatuchonganisha sisi kwa sisi, kwamba hata kama nyote ni weusi, lakini kuna weusi ambao wako spesiali na wengine weusi ambao hawako spesiali, ila sote tumeumbwa na Mungu mmoja. Hata wandugu zetu hawa wa uzunguni wameumbwa na Mungu ambaye aliyetuumba sisi weusi wote. Sasa kwa sababu wamekwenda kuangusha nguzo ya kanisa kwa mambo ya ujanja, sasa wakaanza kutuuisha, wakaanza kutuchonganisha sisi kwa sisi, wakaanza sasa kutupiga vichwa sisi wenyewe, tunagongana mavichwa, tunamalizana, tunaangamizana. Wao wanastarehe tu, na ndipo wakistarehe wanashuka sasa kwa bara la Afrika, wanaenda kuchuma mali zote, wanaingiza kwao. Alafu sasa wanaleta, wakaja kuwaleta watu weusi. Bwana kaniambia ya kwamba kuna watu wetu weusi walipelekwa huko kwa nchi za Ulaya, wako kwenye utumwa tangu miaka iliyopita. Bwana na ihesabu mpaka sasa. Ni mshangao sana. Mungu anapotuangalia tunarukaruka, tunafurahi furahi. Je, mtumwa anaweza kufurahia utumwa? Mbona watu tuna macho lakini hayaoni. Watu wetu walitolewa Afrika wakapelekwa kwa nchi hizi za uzunguni miaka mingi, vizazi na vizazi. Hata wamoja wetu, hata wamoja wao wamesahau nchi zao, hata wengine hawajui walikotolewa. Bwana kaniambia hao ni watu ambao wa kutoka nyumbani kwetu, ambao wako kwenye utumwa kwa nchi za ugeni, lakini hawahesabu hayo. Wanaingia sasa maburudani kuliko kumlilia Mungu kwamba Bwana turudishe kwa nchi zetu. Lakini kwa sababu Bwana ni mwenye rehema, ameniambia ya kwamba zamu hii anakuja kutukomboa ili kwamba aweze kututoa kwenye utumwa. Maana kuna watu wachache waliotambua watu wetu waliotwaliwa utumwani miaka mingi, wakaanza kumlilia Bwana na kumlipisha Mungu. Wakasema, Bwana, tunajua ya kwamba mahakama yako wewe hayajawahi kukula rushwa. Mahakama yako Mungu huwa hayali rushwa. Mahakama yako Mungu huwa hayaweki madosari na kuyafunika kama vile wadunia wanapofukia madosari za watu, wanazisaulisha, wanazipuuzia, wanaleta mambo ya kuanza kuogopesha ogopesha. Bwana kaangalia hawa watu wachache waliojitolea kuingia kwenye mahakama ya mbingu wakisema, Bwana, watu wetu waliotwaliwa katika hali ya utumwa au ukoloni, Bwana, tunahitaji watu wetu. Kilicho chetu ni lazima kitarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, acha kurizika na hali ya utumwa, acha kurizika na hali ya utumwa. Ni muda wa kufunguliwa fikra za Waafrika. Ni muda Mungu anataka sasa tusimame kwa zamu, tushikane bega kwa bega ili aweze kuzifungua fahamu zetu watu wa kutoka Afrika, ili kwamba fungue roho zetu na akili zetu tuweze kugundua na kusema kwamba hatutaki utumwa, tunataka tuwe huru. Hakuna mtumwa anayeweza kucheza, hakuna mtumwa anayeweza kuchezea utumwa, hakuna mtumwa anayeweza kufurahia utumwa wake, bali huwa mtumwa anasononeka. Lakini cha ajabu, watumwa wa kutoka Afrika eti wanacheza, wanakunywa, wanakula, wanajipa raha, wanaingia kwenye mambo ya ajabu ajabu, huku wakijua huku sio kwetu, tumeletwa utumwani na tunatumikishwa kweli kama watumwa, maana hawafichagi, yako wazi. Kama ni kubaguliwa, yako wazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wanayafanya katika hali ya silansi, hali ya unafiki unafiki. Lakini aliye na macho anaona, aliye na fikra nzuri anafikiria, na hawezi kuchekea hali hii, maana mtumwa hawezi chekea utumwa. Mtu anachekaga na kufurahia wakati anafunguliwa na kuwa huru. Ndipo Bwana akanionyesha, nikaona mtu mmoja ambaye alitolewa Afrika, nikaona amepelekwa kwa nchi ya Israeli. Nikaona alipopelekwa kwenye nchi ya Israeli, huyo mtu wa Afrika, nikajiuliza sasa hii ni namna gani? Bwana kaniambia jambo fulani kwa ajili ya huyu mtu wa kutoka Afrika ambaye nilimuona kwa nchi ya Israeli. Sijaingiaga Israeli, lakini niliambiwa hii ndiyo mji wa Israeli. Hii ni nchi ya Israeli ambayo naona ndani huyu mtu mweusi. Jamani, ulimwengu huu tumefichwa mambo mengi na hawa wenzetu. Tumefichwa mambo mengi na hawa wenzetu ambao walitupeleka katika utumwa wa miaka mingi. Lakini Bwana kwa sababu ameamua kuja kutugomboa, mwana wa Mungu, usiwe na roho ya kuangamiza mwenzako mtu mweusi. Sote tuliumbwa kwa mkono wa Mungu. Lakini wenzetu huku wanatushawishi, tunamalizana, wanachuma mali zetu. Sisi tuko mkuangamizana, wao wako mkupora mali zetu, wanabeba kwao. Lakini sasa ukijiuliza, sasa wewe ikiwa kama wanaweza kukutumia uangamize Muafrika mwenzako, njoo kwao huku Ulaya uone kama unaweza kupata hata tundu kidogo, uende na we mweusi uende ukawachonganishe wa uzunguni. Huwezi kupata hata tundu. Lakini wao wakija nyumbani, mlango mkubwa sana tunaacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu wakija nyumbani, hata kama alikuwa mwenye nchi anaikalishwa kwa kiti, alikuwa anaikaa kwa kiti, mwenye nyumba au mwenye nchi atapita na toka kwa kiti, ampatie mzungu kiti eti wewe kaa. Hilo jambo ni jambo mbaya sana la kujizaraulisha, na ndiyo maana wanazidi kutuponda wao. Sasa ukija kwao hakuna hata kitu cha kufurukuta, na ukiingia kwao ukitaka kujionyesha kwamba wewe ni mtu sujaa wala una ujuzi fulani, wanakutumia uende tena urudie kwenu ukafanye maangamivu au ukafanyie mambo yako ya ubaya huko kwenu. Lakini kwao hawawezi hata kukupatia sekunde moja. Mwana wa Mungu, mwana wa Afrika, funguka kichwa, funguka akili, acha kuua ndugu yako, acha kuchonganishwa na wewe unapita unaenda kuua ndugu zako. Heti sijui watu wamekuwa kama na mapua ya kutoka wapi na ya kwenda wapi. Sasa sijui kama mapua haya mapua yanayosemwa, sijui kama kuna wenyewe mapua zao zinaangalia juu, wengine mapua zetu zinaangalia chini, sijui. Acha kudanganywa. Huu ni ujanja wa mwovu, huu ni ujanja wa shetani, na shetani ana vibaraka vyake, na shetani ana wajumbe wake. Lakini wewe mwana wa Mungu, kwa nini uingie kuua ndugu yako? Na usijiulize, je, wao kwao ni namna gani? Ukiingia wanakuonyesha kwamba wanakusabote, yaani wanakuonyesha kama wewe ni chombo tu cha kufanyisha kazi ya mabaya kwa nchi yako na kwa ndugu zako. Bwana Yesu aturehemu sana, na Bwana tutie nguvu, atuamushe akili zetu bara la Afrika. Akili zetu zimelala muda mrefu, Bwana ziamushe.
Ndipo nikaambiwa kwamba Roho wa Mungu akanifunulia, akaniambia, unaona watu wa Afrika wameweka hawa watu wa uzunguni mbele kwa mbele. Angalia sasa wanayoyafanya kwenu. Angalia sasa wana wa Mungu tunayoyafanyiwa. Sasa tunaigizwa lugha za ajabu ajabu, mpaka watu wa Afrika wamezisahau lugha zao. Hawataki kusema lugha zao, wanataka kusema lugha za uzunguni. Ukoloni manake unafunga Waafrika mpaka sijui kwenye miguu, hakuna hata kujikakamua. Yaani kuna watu wa kutoka kwa bara la Afrika wanasikia hata aibu ya kuzungumza lugha ya kwao, aibu mno mno. Sasa wewe unaweza kufurahia kitu cha mwenzako ukaacha chako? Hiyo ndiyo sasa kushushwa chini na wewe mwenyewe unakubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Furahia rangi yako kama mwingine naye anavyofurahia rangi yake. Furahia lugha yako kama wao nao wanavyofurahia lugha zao. Sasa Roho wa Mungu akanifunulia akaniambia, angalia sasa, tangu walianza kusema lugha sijui lugha za Vifaransa. Vifaransa vimetusaidia wana wa Mungu? Mnaona Vifaransa na Vingereza vimetusaidia nini? Kinyume cha kutusaidia, ndo wanazidi kutuchonganisha na kutugonga mavichwa pamoja, ndipo tunamalizana sisi wenyewe na wao wanastarehe. Lakini Mungu atusaidie ili kwamba hizo roho za umimi zitutoke. Selfish zinajaa sana kwa watu wa kwetu Afrika. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba roho za umimi, uselfish utuondokee. Ndipo tukiwa na umoja ndipo tutashinda adui shetani. La sivyo wataendelea na kumalizana kwa kuchonganishwa. Lakini hakuna wakati nyinyi mnaweza kuwachonganisha, maana wao wako na umoja na wanaenda chini kwa chini kwa unafiki, wakidanganya danganya tu na kukumaliza wewe ambaye umejipeleka kwao. Warumi sura 8 mstari wake wa 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Amen. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Yaani tuliongozwa na Roho wa Mungu katika makanisa hapo awali, na ndiyo maana mliona sura nzuri kwa nchi za Afrika, kwa sababu tulikuwa tunaongozwa na Roho. Roho alikuwa akituambia kuna nafasi ambayo nataka kuvamiwa. Ombeni wana wangu, ombeni, kesheni, fanyeni vifungo, fanyeni makesha. Na watu wakifanya maombi, na Mungu anaepusha ile hali. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunaongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu tulikuwa wana wa Mungu, tukawa tunaongozwa kila jambo na Roho wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiyo maana hakuna jambo ambalo lingalifanyika bila Bwana kutuambia siri. Ndio huo moto wa Roho Mtakatifu ambao Ibilisi na wajumbe wake waliweza kuonea wivu, wakaja kuharibu chini kwa chini. Nguzo walipoiangusha, basi wajumbe wa Ibilisi wakaingia na kufanya kazi na kutawala na kuandama muji na nchi. Tunasoma Warumi 8 tena 5 mpaka 8. Neno la Mungu linasema likituambia, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, Bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wa ufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Amina, amina. Tumesikia hili neno namna limetuambia ya kwamba wale wa ambao ni wajumbe wa Ibilisi walioingilia kanisa la Mungu kuliharibu ili wapate kuivamia na nchi zetu, ati kwamba walikuja ni watu waliokuwa katika hali ya kimwili, walikuwa wakifikiria mambo ya mwili, bali wale ambao walikuwa wakifuatilia mambo ya mwili na kufikiria zaidi mambo ya mwilini, wakawaingilia wale ambao walikuwa wanafuatilia kufikiri mambo ya roho, wakawaingilia. Ndio maana utaona walikuwa wakitoka kwenye mateolojia, hawatakubali tena matengenezo, hawatakubali tena kutengeneza zambi vilivyo, hawatakubali tena kuzama kwenye maombi, hawatakubali tena kwamba Roho wa Mungu huwa anaongea. Yaani mambo mengi wakaenda wako wanayapunguza punguza, wanayakatia katia chini. Hapo ndipo Ibilisi alianza kunyemelea kanisa na nchi zetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa sababu kanisa halikuwa tena na protection, nchi nazo zilionekana ukingo umeondoka, basi wakazivamia nchi zetu. Wakaanza sasa kuwaambia mablabla, yaani mubakilie tu mkanisa, muko tu mablabla tu ndio mnajaza. Wengine wakaambiwa kwamba kwenda kwa nyumba za wafumu, kwenda kuabudu miungu ndiyo itawasaidia. Lakini nakumbuka kijana mmoja aliweza kuimba ati kwamba hakuna mganga wa kienyeji ambaye ninaweza kupatia shukrani ya kuku au ng'ombe au mbuzi kwa kumshukuru kwamba kuna jambo ambalo washirikina huwa wanafanya. Hakuna, kwa sababu wakati tulivamiwa na vita, wale watu ambao ni waganga wa kienyeji na washirikina na warozi nao walikimbia, walikimbizwa katika vita vile, nao walikimbia. Sasa unaona kuna jambo ambalo mfumu anaweza kukutendea. Bwana Yesu atusaidie sana, kwa sababu Mungu ndiye aliye juu ya shetani na juu ya mashetani yote. Na huyu mfumu naye au mganga wa kienyeji hawezi kupiganisha shetani mwenzake. Bwana Yesu atusaidie sana, maana wote ni wana wa baba yao shetani. Bwana Yesu atutie nguvu na Bwana Yesu atusaidie. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba hawa ambao walikuja na mambo ya mwili na fikra za mwili ndiyo waliharibu watu wa rohoni kanisani. Wakaziondoa fikra za kiroho, za mambo ya kiroho, kwamba huo ni ulaghai, kwamba huo ni ujinga, kwamba huo ni umepitwa na wakati, kwamba huo ni hali za kivilajwa, ni hali za kumavileji, ni hali ambazo hazipatani na maendeleo. Kumbe maendeleo sasa yatakwenda kutukaba shingoni. Ndiyo haya sasa yanamaliza ndugu zetu waliosema vifaransa vya shingoni hawatusaidii. Waliosema Vingereza vya mapuani hawatusaidii kitu. Hata wanaenda kwenye mahakama makubwa wanarudi na marushwa, wanarudi mikono kukichwa. Sasa tumrudi Muumba, kwa sababu Bwana ametaka tujue chanzo. Ukijua chanzo utajua namna ya kujiandaa. Ukijua chanzo au msingi wa kitu utapata kujua namna utamwambia Mungu atupatie ushindi. Halafu wasomi walishasimama kwa manchi ambazo zimekabiliwa na vita. Bwana amewanyamazia kimya akiwatazama namna wanapitana pitana emo, mara wanazungukana, mara wanatiliana masumu wao kwa wao, lakini hakuna amani ambayo wanaifaulu na kuipata, ila tu wanaishia katika hali ya kuangamia na kuangamiza raia na kuangamiza watu wasiokuwa na hatia. Wanastiri vyeo vyao, lakini hata wale ambao wamewaweka kwenye hivyo vyeo wakikosea masharti yao wanawaangamiza. Damu zisizokuwa na hatia Bwana azilipishie kisasi kwa jina la Yesu Kristo. Acha sasa Bwana akatuangalia, akawapa macho ili sasa tumrudi, lakini hakuna. Bado wangali wanazifikiria fikiria tu fahamu zao, bado wakakimbiana kimbiana na miungu, bado wakakimbizana kwa miungu, bado wakakimbizana kwa masomo na lugha za kizungu ambazo haziwasaidii hata kitu chochote kile, bali tunaonekana kama vile watu wasio na mafaa mbele ya hao wa uzunguni. Bwana tuamshe akili zetu watu wa kutoka Afrika. Bwana tuondolee umimi. Bwana tuondolee uselfish ambao umetukabili vichwani mwetu na rohoni mwetu. Wenzetu wanajua kwamba richesse yao au utajiri wao ni watu wao. Sisi Afrika hatujui kwamba richesse yetu ni watu wetu. Sisi tunabadilisha, tunasema kwamba richesse ya mtu ni mtu binafsi na jamaa lake. Sasa unaweza kujiongoza wewe mwenyewe? Mbona mnauisha raia ambao wanawachagua kwa uchaguzi? Mbona munauisha raia wasiokuwa na hatia ili mjinenepeshe matumbo zenu? Bwana wasamehe na Bwana turudi atusaidie ili na sisi tuwe na umoja, tushikane mkono wana wa Mungu wa kutoka Afrika, ili tuone lile Mungu atakalo tutendea. Basi tumefichwa mambo mengi, lakini Bwana yuko anayafunua, eko anayafunua kwa sababu hawezi kuacha watu wake ambao wanamlilia usiku na mchana asiwaambie kilichofichwa na wajumbe wa giza. Tumeambiwa kwamba Israeli ni ya uzunguni, lakini Bwana anajua ukweli. Ndiyo maana akanionyesha kwamba angalia, mtu wa Afrika amekuwa katika ile nchi ya Israeli. Bwana tusaidie, maana yaliyofanyika hapo, basi Mungu anajua namna ya kuweza kufanya. Lakini ondokeni katika utumwa wa fahamu na akili, ili tuone ukombozi wa Bwana, kama alivyowaambia wana wa Israeli. Akamwambia Musa, waambie wanalia, lakini waambie wanyamaze kimya. Leo hii wataona ukombozi wangu. Na sisi wana wa Mungu tuendelee na kumsihi Mungu, tutauona ukombozi wake kwa bara letu la Afrika. Waliponyamaza kimya, Bwana aliwapigania, Bwana aliwashindia Farao na jeshi lake. Mahali Israeli walivukia ndiyo ilikuwa kaburi iliyowazika jeshi la Farao. Bwana ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki kamwe, hajawahi kushindwa, ijapokuwa anakaa kimya kwa muda fulani, akitaka tuone kama tutamrudilia na kuweza kuomba rehema kwake. Tunapozidi kuzitumainia akili zetu na akili za uzunguni, ndipo hapo anazidi kutupatia naye mgongo. Lakini tunapomjia na kumrudilia, tunasema Bwana, tumegonga ukuta huko ambako tumewazia tutapata msaada. Tumegonga ukuta. Tunaomba Baba utusaidie wewe ambaye unayejali walioonewa na kuteswa na kudharauliwa. Ndipo hapo Bwana anapofanya sasa revenge. Ndipo hapo Bwana anapokuja sasa kusaidia na kutuambia tunyamaze kimya, atupiganie. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu limetuambia likisema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ndiyo maana shetani alileta mambo ya mwilini kanisani, kwa sababu aliona mambo ya mwili yataleta mauti. Tunaona nini kwa bara letu? Ni mauti. Kwa bara la Afrika ni mauti tu. Yaani utajiri wetu ambao tunatangazwa kwa ulimwengu wote umefichwa na kusemwa kwamba Utajiri wetu ni vita tu na kumalizana. Lakini baby, neno la Mungu limetuambia ya kwamba nia ya Roho ni kuleta uzima na kuondoa mauti, ni kuleta uzima na amani. Wakaonea wivu ule uzima wa Roho Mtakatifu na ile amani iliyokuwa katika bara la Afrika, wakaingia chini kwa chini, ukijua kwamba Roho wa Mungu ambaye alikuwa akitumikisha wenzetu awali kwa kuwachagua viongozi wa nchi ndiye alikuwa akileta amani na uzima katika nchi. Lakini sasa neno linaendelea na kutuambia ya kwamba kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Mungu atusaidie sana kweli, na Mungu atubariki sana, ili tulielewe neno la Mungu vizuri. Ati wale wajumbe wa giza wakaona ya kwamba hawa watu wanazidi kuingia katika hali ya kujulishwa mambo na Mungu, kwa sababu walionea wivu amani yetu, wakaonea wivu uzima wa Roho ambao ulikuwa ndani yetu. Sasa wakaleta mambo ya mwilini kanisani. Ukijiuliza kwa nini hawakuyabeba kwenye wapolitisie mpaka wakaingia kanisani kuleta mateolojia. Nani anajua teolojia ilikuja na nini? Eti wanafundisha mambo ya kibiblia Biblia. Hapana, ni udanganyifu mkubwa sana. Niliwaambia ya kwamba Bwana amenionyesha kwamba shetani ni pretender. Na hawa ndugu zetu wakitaka kukukula kyako wana pretend. Yaani wanafanya ujanja ujanja na unafiki.